Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tuangazie masuala ya siasa. Dr. Fred Matiang'i amechukua rasmi nafasi ya naibu kiongozi wa chama cha Jubilee na kuidhinishwa kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Alitangazwa baada ya mkutano wa kamati ya kitaifa ya chama hicho. Zifuatazo ni taarifa zinazogonga vichwa vya habari kwenye ulingo wa siasa.
Katika mkutano ulioongozwa na kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta, kamati ya kitaifa ya chama hicho kiliamua kumteua aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Daktari Fred Matiang'i kuwa naibu kiongozi wa chama hicho na mgombea urais wa muungano wa upinzani. Chama hicho kinasema hivi karibuni kitaanza kampeni ya usajili wa wanachama na kuhamasisha wananchi kote nchini ili kurejesha imani ya umma.
We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward. And alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. And on top of that, we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate.
Kadhalika, Kagwe Gichohi ateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu na mweka hazina wa kitaifa, Ekomwa James Lemenen kuwa kiranja wa seneti na Fred Arama kuwa kiranja wa chama hicho bungeni.
Tumekubaliana pia kama NEC that we now move out and revamp our party. Open branches, market and sell Matiang'i as our presidential candidate, just like the other parties are doing their own, so that when they finally come to sit together, he'll also have done his groundwork. We are committed to the united opposition, the desire to produce a united candidate, and he will be now sitting to help us with those kind of negotiations.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua ameikosoa serikali kwa kupitisha sheria tata baada ya kifo cha Raila Odinga. Alionya kwamba sheria hizo zimebuniwa kunyamazisha wakosoaji na kuepuka uwajibikaji.
We have the cyber crimes law that was signed on the day Baba died. We have the Privatization Act. We have very many others, the land bill and many other oppressive laws. When you look at it, free speech is being criminalized. Those laws are obviously unconstitutional because they go against the grain of the Constitution.
Hatimaye mgombea wa chama cha Democracy for Citizens Party Edgar Bosiega amejiondoa na kutoa nafasi hiyo kwa mgombea wa DAP Kenya Seth Panyako.
Tukakaa chini, tukaangalia, tukakubaliana kwamba tutachagua mmoja wao apeperushe bendera ya United Opposition katika by elections ya Malava. Na baada ya kukaa chini tuliona kwamba ndugu yangu Panyako, tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo.
Kushinda kiti ya Malava haitakuwa tu ni ushindi ya United Opposition, mbali itakuwa ni ushindi ya kuleta heshima kwa jamii ya Mluhya.